Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa hazanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur bi rahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tuko katika kuielezea aya nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Jana tuelezea kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea viswa vya mitume tofauti tofauti, lakini kiswa peke yake yeye ndiye amekisifu kwamba hichi ni ahsanal qasas. Wajua wewe ukiwa siku zote wawatolea watoto wako, marafiki zako taarifa au maelezo, lakini siku hiyo ukaja ukawaambia leo nataka niwape maelezo muhimu zaidi, au leo nataka niwatolee historia muhimu zaidi, au niwape habari nzuri zaidi. Bila shaka wale waliozoea kupokea kwako wewe zile habari watakuwa siku hiyo wana umuhimu sana kuisikia, ikiwa zile hajasema ni muhimu nazo zina umuhimu. Je, hii aliyoiita ni muhimu itakuwa ina umuhimu kiasi gani? Sasa viswa vya mitume wengine tu vavutia na havijasifiwa kwamba ni viswa muhimu. Je, kiswa hichi ambacho kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akisema kwamba kiswa kama hichi ni ahsanal qasasi, na tukasema kwamba kiswa hichi kimeitwa ahsanal qasasi kwa kuwa kina mazingatio tofauti tofauti ndani yake, kuelezewa kuanzia alipokuwa mtoto mdogo, namna gani alikuwa na ndugu zake, mitihani gani alipitia. Mitume mingine haikuelezewa walivyokuwa wadogo, pengine ni Nabii Allahi Musa tu, lakini pia Nabii Allahi Musa ameelezewa labda mazazi tu, baada ya hapo hakuna tena kuendelea kitu chochote. Kadhalika kwa kuwa yeye aliwahi kutupwa kwenye aljabi, kadhalika kufanyiwa vitimbi na ndugu zake, kadhalika chuki na uhasidi, kadhalika vitimbi vya wanawake. Yani akapata kisu ambacho kina matukio ambayo kwamba matukio yenyewe yaweza kutupitia katika maisha yetu, na ndio mara nyingi yanapitia. Sasa ni ahsan alqasas kwamba wewe wataka ukijue ili ujue ukiishi katika maisha kuna mambo fulani yaweza yakakupitia, suluhisho lake ni nini na natija yake itakuwa gani. Kadhalika tukasema kwamba ahsan alqasasi kwamba addat, yani kisa cha Nabii Allah Yusuf addat almuttahida walmuttafaqu alayhi fi alkutub as-sabiqa, maelezo yaliyoelezwa. Wajua kisa cha Nabii Allah Yusuf vimeelezwa kwenye vitabu tofauti tofauti vilivyotangulia, lakini huyu ameelezea pande hii, pande hii hakuelezea. Huyu ameeleza pande hii, pande hii hakuelezea. Huyu ameelezea kuhusu hili, huyu yeye akakusanya yote yaliyoelezwa sehemu tofauti tofauti akakuletea katika sura moja. Tumefahamu hapa? Yaani hichi kisa cha Nabii Allah Yusuf sikuwa hakijawahi kuzungumzwa ila kwenye Qur'ani, la, vitabu vile tangulia imezungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf.
Kiswa cha Nabii Allah Yusuf, manake Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Musa walikuwa na alaka kubwa. Hata wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuuliza sahaba mmoja katika masahaba, niombe utakacho. Kuna sahaba alimfanyia jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume akamwambia omba utakacho. Hiyo yaitwa ni golden. Lakini sasa saa ingine golden chance unaenda kamuombe mwenye golden. Kama ni mtu kata kuni, muombe kuni, usimuombe gold. Yeye mtazamo wake uko kwenye dunia, akamwambia Mtume na kuomba ngamia 100. Badala ya kuwa kama ule mwenzake akamwambia mimi naomba niwe rafiki yako wapi? Peponi. Alijua. Lakini huyo hamu yake mambo ya senti tu, akamwambia ya Rasulullah, na kuomba ngamia 100. Mtume akamwambia asiwe mwanamke wa Musa ni bora kukushinda wewe. La takun aqalla min sahibati Musa. Hebu wewe kundua mashhad, isiwe yule mwanamke katika kisa cha Musa ana nini? Ana akili kukushinda wewe. Akamuuliza wama sahibatu Musa, hebu nielezee kisa chake nini? Akasema Nabii Allah Yusuf alitoa wasia wakati ikiwa Musa yuwatoka Masri, asimuate pale, atoke na yani atolewe kwenye kaburi akapelekwa mahala kwingine atakapokwenda. Sasa ikawa lile kaburi Musa sasa ataka kutoka kaburi, halijui liko wapi. Akiulizia akaambia kuna mwanamke mmoja yuko sehemu fulani ndo alijualo. Akimwendea mwanamke mwenyewe amekuwa mtu mzima, amekundana kundana, amekuwa kizere, haoni tena. Nabii Allah Musa akamwendea akamwambia, bwana, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu naitwa Musa. Ehe, Musa. Haya Musa, unalipi? Mimi kuna amri kadhaa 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 na nimeambiwa hili kaburi hakuna alijuao ila ni nani? Wewe. Sasa nataka unisaidie. Haya, mimi niko tayari, lakini mimi nina masharti matatu. Sharti ya kwanza akamwambia, sharti ya kwanza, umeniona mimi sioni, nataka nione. Sasa nitakuonesha vipi kitu mwenyewe sioni? Sharti ya pili, umeniona mimi mzee, nataka nirudi kijana. Musa akasema sijakaomba mimi nimuoe tu. Sharti ya tatu, ukinifanyia hayo mawili nitakuomba. Sharti ya tatu, nataka niwe na wewe peponi pamoja. Musa akamwambia haya mawili mapesi, lakini hili la tatu hami nitakukubaliaje mimi mwenyewe kuingia bado sija? Akamwambia, kwani wewe umekuja umeletwa? Ule mwanamke amuuliza Musa, Nabii Allah Musa, wewe umekuja au si umetumwa wewe? Mwambie wale kutuma. Nabii Allah Musa amwambie, ya Rabbi, huyu ameniambia kadhaa kadhaa. Akamwambia mkubalie. Akakubaliwa kwamba yeye na Nabii Allah Musa watakuwa peponi pamoja. Sasa mtume amwambia, salala, ushindwa na mwanamke wewe. Mwanamke pia hakuomba senti, ameomba kuwa karibu na mitume wapi? Sasa madhumuni ya maelezo haya, angalia alaka baina ya Musa, Nabii Allah Musa na Nabii Allah nani? Yusuf. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotuambia ahsan alqasasi, kwa upande kwamba hii surati Yusuf, kiswa cha Yusuf kimeelezwa katika vitabu mahali tofauti tofauti, sehemu mbalimbali, lakini huyu ameelezea hivi na huyu akaelezea hivi na huyu akaelezea hivi. Hakuna alioelezea from A to, kuanzia alifu mpaka ye, hakuna, ila kwenye Qur'ani ndio kikaelezewa namna hiyo. Au kwa maana ahsan alqasasi ni kwamba hii ni sura imekuja kwa uslubi ndani ya Qur'ani ambao kwamba hakuna awezao kuelezea hata sasa, ikiweme lau mtu lau katukua vitabu, si kuna vitabu vimeandikwa qisasun nabiyina, huwezi kupata utamu wa maelezo kama maelezo utakao kuyapata utamu katika surati Yusuf. Wao hawa si wametukua kwenye Qur'ani, lakini bado hawaelezea utamu kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Kwa yule anayefahamu Qur'ani, wewe usifahamu Qur'ani utasema mimi nikisoma translation au nikisoma storybook ya kisa cha Nabii Allah Musa mathalan cha Ibn Kathiri, wewe utaelewa kwa kuwa wewe huelewi Qur'ani, lakini aelewa Qur'ani aona kwenye Qur'ani kimeelezwa uzuri kuliko kwenye nini? Kwenye kitabu kingine ambacho kwamba chaeleza kutoka kwenye Qur'ani. Sijui mmenifahamu hapa? Nahnu naqusu alayka ahsana alqasasi bima auhaina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye ameelezea uelezaji wetu kwa kutoa hichi kiswa, tutapitia mfumo gani na mpangilio gani katika kuelezea wewe. Amwambia bima auhaina, kwa wahi ambao kwamba sisi tutauleta kwako wewe. Sisi hono wahi tutauleta kwako wewe. Na jana tulielezea Mwenyezi Mungu akielezea tukio lolote kwamba sisi, maana yake ule wahi tukuleteao twaujua utakuja kwako saa ngapi, wakati gani, mwenye kukuletea atakuletea vipi, atakufahamisha vipi, na wewe utaufahamu vipi. Ndio maana akisema sisi, na tulieleza kwa mapana jana. Bima auhaina, wahi ni kitu gani? Wahi huwa al-i'lamu bi khafa, ni kumjulisha kwa kitu ambacho kwamba hakiwezi kujulikana ila kupitia wahi. Wahi ni kuelezewa mitume kitu, lao watu wa dunia nzima wataamua wamuelezee kitu hicho, hawezi kukielezea, lazima kielezewe kutoka kwa nani? Allah jalla jalalu. Si leo kuna mainfoma hufanya wao wajua habari zisizojulikana, lakini kuna watu hujua kwamba hao wamepata habari zisizojulikana, wao wameipata mwanzo kabla wao hawajaipata, na wakajua kwamba na nyinyi pia mmeipata. Tuko kuna vyama vimewekwa katika serikali ni kusaidia serikali zipate kupata habari za siri zile ambazo kwamba ni tabu mtu kuziweza kuzijua. Wale ambao kwamba wao wametauliwa kazi yao ni kupeleka habari za siri, wao hujulikana wao kwamba wamekuja kutafuta habari za siri kabla wao kujua kwamba sisi tumekuja hapa kutafuta habari za siri. Sasa wahi hakuna awezao, hakuna kabisa, ni Mwenyezi Mungu peke yake humjulisha, bwana kuna amri kadhaa kadhaa. Ndipo pale wale wanaoelezewa kupitia wahi, ndipo pale wale wanaoelezewa kupitia wahi wakielezewa sasa washangaa, alijuaje huyu? Nani alomweleza? Nani alomwambia? Sisi hufanya mambo sisi kwa sisi. Na ndipo umeona pale walipoketi Makureshi wakaamua kwamba sasa huyu mtume ametukoma hapa, sasa tufanye nini? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru. Wamekaa katika Darun Nadwa. Ibilisi naye akaja kwa sura za kizee, kila mmoja toa rai. Mmoja akasema mimi naona huyu bwana tumuibe, tumkidnap, tukamfunge mahala asionekane. Akaenda ndaa akasema hoyo una majini yake atakuwa itamfungua huko. Manake sijui sisi huwa tupanga mambo, huu mkutano tuupangao, msishangae kwamba kuna tayari ameshakwenda kufanya nini, kupelekewa habari. Msishangae, sisi tumekaa hapa tukaambiana hakuna kufanya nini, mara utasikia yeye ameshalepuka, kadhaa kadhaa kadhaa. Jamaa walikaa wakapanga, huyu satellite zake kali. Kumbe hawajui kile ni kitu kepesi chaitwa nini? Wahi. Nyinyi pangani. Chembecho al-Imam Sha'rawi, madamu mko chini ya arshi, mungekuwa juu ya arshi tungesema kuna kazi, lakini madamu mko chini ya arshi, Ingawa kwa Mungu hakuna kilioko juu wala chini, kwake sawa sawa, lakini tu kukufahamisha wewe kwamba kawaida mtu kukiona kilioko chini ni kazi rahisi kuliko kukiona kilioko juu. Sasa sema maadamu kiko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, nyinyi fanyeni, Mungu atampelekea habari. Sasa hii yaitwa wahi, na ndiyo wakati wa khilafa ya Sayyidina Uthman bin Affan, na kabla yake pia ilitokea wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar bin al-Khattab aliletewa tende alfajiri na mwanamke, akamwambia, bwana, mtende wangu ndo mara ya kwanza kuzaa, nikapendelea mwanzo ule wewe. Watu zamani walikuwa wakipata kitu chochote upelekea watu wema. Siku hizi watu huja kuwaomba watu wema. Yaani wewe shekhe ukitoka msikitini kwambia shekhe, niangalia na mimi 50 hapo, badala wewe kumwetea. Zamani wakulima, sijawaambia mimi si shekhe, hao mashekhe, lakini zamani wakulima, akivuna mkulima lazima kuna fungu la nani? Shekhe. Mvuvi shekhe, mwenye magari shekhe. Leo mwenye magari wewe ukaenda kukata tikiti ukamwambia mashallah shekhe umekuja kupanda gari letu, akwambia shekhe mpeni tikiti bure. Rafiki yangu Said Majid uniteka hapa. Sasa Sayyidina Umar alipopewa zile tende akamwita Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamwambia ya Aba Turab taal. Baada ya kumaliza alfajiri umeshaswali ishraqi, swali dhuha, akamwita akamlisha. Sayyidina Ali akala ya kwanza, akamwambia zidni. Sayyidina Umar akachukua akamlisha, akamwambia zidni, akachukua ya tatu akamlisha. Sayyidina Ali akamwambia tamu, zidni, akamwambia lau zadaka Rasulullah la zidtuk, lau mtume angekupa ya nne na mimi ningekupa. Sayyidina Ali akashtuka, hii ni ndoto mimi nimeiota leo. Yani usiku wa kuamkia ile siku amelishwa na Sayyidina Umar, yeye alimuota mtume amekuja afanya nini? Mtume akamlisha ya kwanza, akamwambia Rasulullah tamu tena, nilisha ya pili, akamlisha. Akamwambia tamu, akamlisha ya pili, tamu, akamlisha ya tatu, akamwambia tamu, akamwambia hasbuk, tosha. Sasa akamwambia mtume angekulisha ya nne na mimi ningekulisha. Yule akashtuka akamwambia awahyun anzalakahu Allah, tena wahi tena bado huteremka? Manake hii ni ndoto mimi nimeona usingizini, sijamueleza mtu. Akamwambia bal firasatal mu'min wa inni sami'tu Rasulullah, na mimi nimemsikia mtume akisema kama hadithi iliyopokewa katika Tirmidhi, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni firasa. Firasa ni kukitambua kitu kawaida kisitambulikane. Unao kitakitambua vipi? Kwa kupitia nuru ya Mwenyezi Mungu. Si uchawi. Firasa si uchawi. Firasa si uchawi. Na mtu aweza akakuona sengine akakwambia, boss, wewe usikii vizuri. Ujamaa akhi, mganga huyo. Au basi akwambia kubwa zaidi, vipi bro, nyumbani kwa kuja wageni? Wageni na kwenda airport saa 9 kusikia ujamaa vipi? Au kazi yake utungia madirisha huyu? Maana hakuna mwenye habari yoyote. La, ile yaitwa firasa. Sasa wakati wa Sayyidina Uthman, wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman wa khutubu, kwenye khutba akakata khutba, akawaelezea maswahaba, ayusalli ahadukum ma'ana wa huwa junubun, kuna mtu huja kuswali na sisi na yeye bado na janaba hajaoga. Na ule sahaba sasa ajua kwamba hakupata maji na miskini alikuwa hajui, aona kuswali juma ni muhimu hata kama wewe una nini na janaba, hakuna maji. Wendani wetu walikuwa na tabu, wewe hulalamika ya kisima, wendani wako hata ya pwani alikuwa hayapati. Sasa akaona mimi sikose swala ya Ijumaa, hata mimi nende zangu nikaswali na janaba. Sasa Sayyidina Uthmani likamtoka, hudhuria msikitini mmoja wenu na janaba, kama hakupata maji basi na tayamamu. Yule bwana akashtuka akamwambia, ya Amir almu'minin, awahyun, ni wahi baada wafati Rasulillah? Qala la, bal firasat almu'min. Sasa iko firasa, lakini si kama hauwezi kusema hii ni wahi. Wahi ni kitu Mwenyezi Mungu Humkijulisha kitu kwa kitu ambacho kimefichamana hakiwezi kujulikana. Huu ndio huitwa wahi, i'lamun bi khafa. Na Mwenyezi Mungu hukipa wahi akitakacho, huwapa wahi mitume, huwapa wahi malaika kama alivyotuambia, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Katika vita vya Badri Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, mimi niko na nyinyi, wapeni thabat wale walioamini wasiwe na uoga. Malaika walikuja katika vita vya Badri kuwatumainisha waumini wasiogope. Wewe fikiria mtu kwenye vita husindia, idh yaghshakumun nuasa amanatan. He, kwenye vita mtu lala vitani, ndo waambiwa alama ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu ni kulala kwenye vita na kuwa macho kwenye swala. Lakini kwenye swala usinzia. Hey, kwenye swala wewe usinzia, kwenye vita wewe utakuwaje? Wewe kweli utaweza kusinzia kwenye vita? Watu wenda kupigana ndio usingizi umewashika. Nini? Amana. Kwa sababu wamepata peace of mind, hawaogopi kabisa. Subhanallah. Lakini wakiwa kwenye swala humuoni mtu kusinzia, lakini kwenye vita kila mmoja yatathaabu, huenda mayo, henda nyayo, wabarawa ndo nena mayo, ndio. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa wahi hata malaika. Kadhalika si malaika tu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa wahi, la, hata binadamu Mwenyezi Mungu huwapa wahi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli, nilipowapa wahi wale hawariyin. Hawari ni watu gani? Hawariyun ni jamu ya hawari, na hawa ni watu alkhalis annaqi, ni mtu ambaye kwamba ametakasika na udanganyifu, alotakasika katika mapenzi ndo huitwa hawari. Watu wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba katika umati wake pia wako katika minhumul hawarin, akasema miongoni mwao ni nani? Zubair bin al-Awwam ni mmoja katika hawari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Isa alikuwa nao, idh qala alhawariyuna nahnu ansarullah, ansar wenye kumnusuru Mungu kwa matendo, wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu kwa maneno, wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu kwa fikra, wenye kumnusuru Mungu kwa kila chao ndo huitwa hawari. Wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hata wahi aweza kuwapa binadamu. Kadhalika wahi huja maana ya ilham, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huita ni wahi, lakini ikawa ni ilhaman. Ilham saa ingine wewe waweza kusema nende kwa huku au nipite kwa huku, leo afadhali nipite kwa bondeni huku. Ukipita ukaonana na mtu yaonana siku nyingi, boss uko zawawe, basi ilikuwaje nikapita kwa huko? Mungu tu amekupa ilhamu uende kwa huko. Na saa ingine enda ikawa ilhamu yenyewe ni bahati mbaya, ukipita huko ndo kala kichapo cha kisawasawa. Lakini ile yaitwa ilham. Lakini mara nyingi ilham haiji ila katika jambo zuri. Ilham haiji ila katika jambo zuri. Na mfano wa ilham, Mwenyezi Mungu amuelezea Nabii Allah Musa, idh auhaina ila ummika ma yuha an ikdhifihi fi tabuti. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, wewe ukiwa na Mungu pale mahala pa kuangamia ndo Mungu hukuokoa. Pale pa kuangamia, hela kijana kitoto ukitukue ukitia ndani ya sanduku na sanduku ulifunge, kisha lile sanduku si la chuma, liwe la chuma, ulitukue ulitie kwenye tano. Wajua tano? Amuyui oven. Shati zitu za kisiku hizi ndo muziue.
Ulitukue ulitie kwenye oven, na oven ile si kwa baridi au kwenye mnahitaji hii ya kupashia moto za kula, microwave, sio? Na microwave yenyewe iko kwenye moto. Hello, tarajia nini we? Ule kijana kumsevu au kumuoka, ulikuwa mtie na spices tu ule. Lakini Mungu akitaka kukuokoa, wewe angalia, ni sehemu, ni bahari ile ile alotupwa Musa ni kijana, akavuka upande wa pili, ndio bahari hiyo hiyo aloingia Firauni akazama. Kijana huvuka, asoiwakowea akawea, ayuwawe akazama. Subhanallah. Mwenyezi Mungu asemaje? Amwambia Nabii Allah Musa, kumbuka wewe, idh auhaina, yani udhkur, kumbuka wakati tulipompa ilhamu mamako. Kwa hiyo wahi zingine huja kwa ilhamu. Mama amebabaika, ameshazaa, ajua hivi sasa jamaa wataingia, kwa sababu Nabii Allah Musa alipata bahati, mimba yake ikawa ni ule mwaka wa kutindwa. Firauni alipoota kwamba ndoto aliyoiota, wale walomtolea fikra walimwambia, bwana angalia, kila kijana cha kiume cha Banu Israeli kikizaliwa, wewe fanya nini? Chinja yeye. Ikawa kweli ni kuchinjwa chinjwa. Lakini sasa wale Makipti wakaona wanaume wengi hupungua, hakuna tena wanaume. Kisha nani watalima? Hizi kazi ngumu ngumu itatubidi sasa tuwe wafanyikazi sisi wenyewe, kulima iwe sisi, kwenda baharini sisi, kuvunda majabali sisi, kujenga. Na wao walikiwatumia Banu Israila kwa Banu Israili walikinyanyaswa, sione sasa majeuri. Firauni aliwapa kichapo ya kisa. Walinyanyaswa hawa, waate leo wawe wakorofi. Sasa wakamwambia, haya, mwanipa ushauri gani? Nasema mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja bakisha. Sasa Nabii Allah Harun akazaliwa ule mwaka wa kubakisha. Ule mwaka wa kubakisha ikawa hakuna kuingiwa majumbani kuangaliwa nani mwenye mimba, kwa sababu ni ofa. Ofa zaeni. Sasa ukawa wewe ujipange, mwaka huu wafaa kuzaa, mwaka ujao fanya family plan, utajua wewe utajizuilia vipi. Mwenyezi Mungu akajalia. Mungu akitaka Mungu, subhanallah. Jamani, ni tumuogopeni Mungu na tuogope nguvu ya Mungu. Mungu akataka lazima mamake Musa ambebe Musa mwaka ule. Ngojea mwaka mmoja, kunani kumpa mtu pressure? Mimi nitaka kuonesha kwamba nilipangalo mimi hakuna mja aweza kulipangua. Nyinyi kuweni na kila njia. Nyinyi watafuta mtu atammalizia huu ufalume. Kwanza mimba yake itabebwa mwaka ule ambao wakutindwa na atazaliwa, na kwa jeuri yangu mimi kama mimi ni Mungu mutamlea nyinyi. Yaani wewe mtafuta adui kisha umemweka mtu umwambia bwana ukimjua niambie, na ndiye yeye. Bwana, nimesikia kuna watu hapa Mombasa siku hizi wako kinyume na mimi, wanitafuta mimi. Bwana wako ni mimi hapa, wewe nielezee ni mimi. Subhanallah. Sasa mama amejulikana wana mimba, wameandika utazaa lini katika Ramadhani. Ikawa wale kila Ramadhani huja leo leo leo, siku mezaa mama mamangu za alfajiri, jamaa asubuhi hao wakitoka zao duty watapitia hapa, mtoto ni mpeke wapi? Hayui. Mvapi mvapi, hayui. Alikuwa aweza tu kwenda kwa jirani, alanishikia nyinyi hamuna mimba huko. Mungu amwambia lile sanduku umeliona, tukua tie mwana. Haya, sasa mmemtia sandukuni, mfanyeni anikdhi fihi fi tabuti fakdhi fihi fil yammi falyulqihi lyamu bisahil. Na ndio jana tukazungumza tukasema tabut huambiwa kwa maana huja kwa maana ya sanduku, na tabuti huja kwa maana ya nini? Kifua. Kwa sababu kifua ndani yake kuna nini? Moyo, kuna sijui nini, kuna fuad, kuna kalbu, kuna tuko. Yani hichi kifua kama sanduku, ndani yake kuna dhahabu, kuna almasi, kuna moyo, kuna fuadi, kuna kama vile tulivyoelezea jana. Na imeonesha, imetilia nguvu kuwa ni sanduku.
Mwenyezi Mungu aliponena inna ayata mulkihi an yatiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika, ikatuonesha kwamba ni maana ya sanduku. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia fakdhi fihi fil yammi, litupe mtoni. Sanduku litupe mtoni. Falyulqihi al-yammu bisahil, ile bahari. Al-yam imma huja kwa maana bahari au huja kwa maana maji tamu lakini mingi, na makusudio hapa ni nahru Nil, tie kwenye Nil. Hono hapo utakapokumtupa wewe utamtukua mpaka umpeleke sahil. Sahil ni ufuoni, na imeitwa sahil kwa sababu ile bahari huila ile sehemu mpaka ikawa haionekani, ndio ikaitwa sahil. Yani ule ufuo huwa huliwa tu kila siku, kazi yake hula ile bahari huwa huila. Na bahari Kiarabu ni sehemu isokuwa na ufuo. Ukisikia bahari, yani ni bahari isokuwa na ufuo, lakini yenye ufuo haitwi bahari. Bahari ni isokuwa na ufuo, na yenye ufuo si bahari. Na natoka kuoga baharini bwana, kwenye ule ufuo wake raha haikubaliki. Bahari sio yenye ufuo na yenye ufuo sio bahari. Lakini sasa ni Kiswahili, lakini Kiarabu albahru la sahila lahu, bahari huwa haina ufuo. Bahari ni mkusanyiko wa maji mingi yasiokuwa na ufuo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipekea wahi hata zisokuwa na ruhu. Mfano ardhi, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Idha zulzilatil ardu wa kisha wa akhrajatil ardu. Mwanadamu hapo lazima ashtuke. Waqala al-insanu ma laha, kuna nini jamanini? Mbona yeo mambo namna hii? Ardhi yatoa vile mazito yake. Mazito si dhahabu na fedha, ni madhambi yetu ndo mazito katika ardhi. Madhambi sasa, yale madhambi yako yote ulikuwa ukiyafanya, ardhi huyayatoa sasa clear. Lazima utasha, hebu mbona kulikoni? Waqala al-insanu ma laha yauma idhin tuhadithu, siku hiyo sasa uiate ardhi izungumze. Kwa nini izungumze we ardhi? Mbona umekuwa namna hiyo? Kwa sababu gani? Bi anna rabbaka auhalaha. Ndio hapa Mungu ameipa wahi ile ardhi inene. Kwa hiyo Mungu hata zisokuwa na roho huzipa nini? Wahi. Kadhalika wa auha rabbuka ila an-nahl, ila an-nahli, Mungu amempa wahi nyuki. Haya, nyuki wahi afanye nini? Yani Mwenyezi Mungu amemwamrisha, amemueleza huyu nyuki mambo yanayostahiki kuyafanya. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, majabalini fanya nyumba. Wa minashajari, na kwenye miti. Wa mimma ya'rishun. Arshi ni sakafu ya kitu chochote kilokuwa juu yako huitwa arshi, saqf. Ma ala fawqa, chochote kitakachokuwa juu yako wafaa kukiita arshi. Thumma kuli min kulli thamarati, kisha kula katika kila matunda. Lakini nyuki si sana kula tunda, nyuki sana hula ua la lile tunda. Yani tunda lile ua likisha kufanya tunda, wewe jua limesalimika na nyuki. Na tukimzungumzia nyuki ni ajabil ujab, ni kitu cha kushangaza, na iko siku tutazungumzia inshallah, tuangalie vitu vyenye kutuwekeza. Moja chenye kukupa wewe kujua Mungu ni Mungu ni kuangalia hawa wanyama kina nyuki, hawa wanyama ambao kwamba basi bora zaidi katika wanyama ni ule alomweleza Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan. Hakuna mnyama ambaye kwamba ana miujiza kama baudha, mbu. Ni mnyama ana miujiza sana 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 sana. Ni mnyama ambaye kwamba huona mbali sana. Ni mnyama Mwenyezi Mungu amemjalia mnyama ule ule mmoja ana mashini Ya kupima damu. Ana mashini tamii. Tamii wajua maana yake? Wewe ukidungwa sindano, si ule daktari atachukua pamba atie nini? Spriti, kisha kufanya nini? Akupake pale mahala. Tatamani tuwaulize wale madaktari, kwani ile sindano haipiti ula nguo mpaka tuvue suruale? So apitishe tu ula nguo. Lakini teremsha kidogo. Wewe pitisha hapo, angalia itapita ipiti. Angalau kama jinsi tutavua baki chupi sahali, si kama kuvua kabisa, au sio? Lakini wewe ndiye bwana ukawa wewe. Kisha daktari ukuuliza wasikia utungu. Wewe bwana finika, kwani mimi nakuja Sasa ile kukutia nini ile spirit ile ni kulainisha nini? Ngozi. Sasa Mwenyezi Mungu mbu amempa ule mbu mwanzo hakudungi ile sindano, mwanzo huteremsha, una ute fulani huteremsha ile ngozi ikalainika. Kisha yule mbu ana vijembe, hupasua ile ngozi, kisha akatia ile sindano. Na sindano anazo mbili. Moja ni sindano ambayo kwamba iko very fast, ikidara damu tayari kule kuna na mashine ya kupima, ina ukimwi, ina corona, ina mbu hali damu, ila baada ya kuijua kwake yeye ni sawa sawa. Ndio ukasikia kuna watu wengine mimbu hanili, siku hakuli, damu yako mbaya haimfai. Usijiproud, mimi angalia bwana mbu hanigusi bwana. Una damu mbaya. Ule nyuki, ule mbu hali damu mpaka baada ya kuifanyia tahlil, kuipima. Akishakuona ni tamu ndo hapo huivuta. Sasa akiutoa ule msumari wa kuvuta damu ndo pale wewe uhisi ambu ni wapi ashakula. Kula wao kitambo hapo. Si wewe pale sindano unaweza kutiwa sindano usihisi, pale ikivutwa sasa ndo yeye sasa. Subhanallah. Ni mnyama Ana basi ni maelezo tele ya kuhusu huyo mbu. Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea hapa, hata nyuki Mungu amewapa wahi. Fasluki subula rabbika dhulula, tembea ndia Mola wako hali umelainishiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya tuliyosoma atuambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhayna ilayka hadha alquran, kwa kuwa sisi tumekuletea wahi hii ni Qur'ani. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, japokuwa wewe kabla sisi kukuelezea ulikuwa hujui habari kama hii, hujui historia ya Yusuf, hujui Yusuf alitokewa na nini, Yusuf ilimpata jambo gani, mpaka Makureshi walipokuja wakakuuliza, bwana, hebu tuelezee kuhusu Yusuf. Na ndio Mwenyezi Mungu akajalia sura hii ikateremka kuanzia mwanzo mpaka mwisho non-stop. Baada ya kuulizwa, Mtume swalla sallam akaanza kuelezea, mwataka kukijua kisa cha Yusuf, sikilizani. Ni kipi? Ni hicho. Sasa lamina alghafilin maana yake kwamba wewe ulikuwa hujui historia ya Yusuf, sisi ndo tumekujulisha. Yani kunta fi ghaflatin an hadha. Ghafla hii ni maana ulikuwa huna habari nayo, kwa sababu wewe hujishughulishi na kusoma, hujishughulishi na kutaka kujua stori za watu. Sisi tukakujulisha. Ehe, stori yenyewe ni ipi? Asema idh qala Yusuf, waelezee sasa. Aliposema Yusuf li abihi, kumwambia babake, ya abati, e babangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi, kuweni makini, mimi nimeona nyota 11. Yusuf asema mimi nimeona nyota 11. Ehe, na nini? Washamsa, na nimeliona jua, walqamara, na nikaona mwezi. Sawa. Suala liliyoko ni kwamba sisi twaona nyota, lakini kuziona nyota zimekuwa 11, hapa ndio suala. Sisi twaona nyota hazina idadi, lakini kuziona nyota zimekaa 11, hapa ndipo penye suala. Pili, Said Majidi, ushawahi kuliona jua? Kuona jua sio kuliota. Ushawahi kuliona? Ushawahi kuona mwezi?
Lakini jua na mwezi kuona ziko sambamba, ushawahi? Tuko hapa sote twaona jua, sote twaona, lakini jua na mwezi kwamba ziko pamoja. Sisi tunajua kwamba hata mwezi sasa hivi ukitoka kama kuna mwezi utauona, sio? Lakini waonekana mpaka uangalie, mpaka uangalie vizuri ndio uweze kufanya nini, hasa ukiwa kwenye level ambayo kwamba najua lataka kupita. Lakini sasa huyu ameona jua na mwezi sasa na ajabu zaidi, ushawahi kuona nyota wakati wa jua? We toka sasa yao angalia jua liko wapi, anaangalia upande leo na leo. Wewe utaweza tena kwenda kuinua kichwa yu kuangalia? Sasa uweze kuziona nyota na 11 na mahala hapo ulipoziona na jua lipo. Tuko hapa. Inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa wal qamara, sawa, ameziona. Raaituhum li sajidin. Kuona kwa kwanza sio kuona. Tuko hapa. Maana mwanzo mmeziona nyota 11 mwanzo, kisha nikaona na jua lile na mwezi ule, kisha nikaona kwamba zina kazi zanifanyia mimi. Nao ni kazi gani? Siku aliziona zimesujudu, ameziona zamsujudia yeye. Mwanzo aliziona, kisha akaziona zile nyota zifanya nini? Kumbe zanisujudia mimi. Wajua kama aliziona nyota zimesujudu, kuna tofauti. Kuweza kumuona mtu, kuna mtu umemuona wewe yuamlisha au yuampa, umemuona akupa wewe, akufanyia wewe, ni tofauti. Afanya na anifanyia ni tofauti. Sijui mmenifahamu hapa? Nimemuona afanya, nimemuona anifanyia. Fanyia mimi pasipoti. Nimemuona afanya pasipoti, kitu tofauti. Sasa Nabii Allah Yusuf mwanzo aliziona, kisha alipoziona, baada ya kuziona akaziona tena za msujudia yeye. Tuko hapa vizuri? Na hapa ndipo pakawa ni hatari. Kama alikuwa ameziona nyota za sujudu tu, tungesema za msujudia nani? Hiyo haina tatizo. Lakini la, hazimsujudii Allah, zanisujudia mimi. Na ndio nitaka uelewe kwamba huwezi kuhukumu sijida kwamba mtu akisujudu mahala mbele ya kitu, yani mtu amekuja mbele yangu hapa akasujudu, ukamwambia shirki hiyo. Usihukumu, kwa sababu sijida ziko mbili, sijidatu ibada na sijidatu takrim au sijidatu ta'dhim. Kuna kumsujudia mtu kwa kumtukuza, hii ni haramu. Kuna kumsujudia mtu kwa kumwabudu, hii ni shirki. Sijui mmenifahamu jamani, mmenifahamu? Sisi mathalan haya mahakama ya kitaghuti, ukiingia ufanya nini? Si ndio? Wewe ingia usome, uangalie weka kifua mbele, utajua maana yake. Ukiingia shati ufanye. Sasa si tuabudu, tufanya nini? Heshima tu. Kama saa nyingine mtu aweza kuonana naye tu, haswa wale ambao kwamba hawataki kuishi mwenye elimu, Mungu huwatesa kaishi mwenye senti. Kanyenyekea wana siasa, kanyenyekea wakubwa wa serikali. Yeye huyu shekhe atakun mambo kushimana kuna kuna bwana, kuna heshima heshima. Lakini yule yes sir. Ha? Yes sir. Tena na shingo upande. Mungu kudhalilisha ukaenda huku. Wewe hutakudhalilika kwa ajili ya Mungu, hadhalilika kwa ajili ya dunia. Mungu ni Mungu, hashuki, huteremsha hukumu yake tu. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha jambo ambalo ni shirki, hata kwa hayawani hawezi kuamrisha. Ingekuwa sijida aina yoyote ni shirki, Mungu hangeamrisha malaika washirikishe. Wangeamrisha? Malaika walimsujudia Adamu, hakumsujudia, lakini walimsujudia kwa kumwabudu, walimsujudia kwa kumheshimu. Sijida ya ibada, sijida ya ibada ni shirki. Sijida ya heshima haifai.
Ila ikiwa ameamrishwa na nani? Allah. Tufahamuni jamanini. Utakwenda wewe uambie mtu wewe ule usujudia kaburi, muulize mwanzo ule mshirikina amesujudia, muulize ule aliosujudu, wewe kwa nini ukasujudu kwenye kaburi? Ah, mimi sijasujudu. Basi hoja imeondoka. Ah, amesujudu si mwenyewe pia kwa nini ile sijida ule? Ah, mimi nimesujudu kumheshimu tu ule babangu. Bana, haifai kumsujudia mtu kwa heshima, ni madhambi. Ah, mimi nimemsujudia kama Mungu. Ah, hiyo ni shirki, silimu tena. Lakini wewe umeona tayari ukaenda ukafanya nini? Ukahukumu, na huya muuliza. Kosa la nani? Mwenye kuhukumu. Mwanzo muulize, wewe ulofanya, wajua umefanya nini? Wajua hukumu ya hichi ulokifanya? Haiwezekani ndugu zangu. Sijida mbili zimekuja ndani ya Qur'ani. Kama ilikuwa kusujudia kitu ni shirki, je, Mungu huamrisha shirki? Mungu aweza kuamrisha shirki? Haiwezekani Mungu aamrishe shirki. Kwa hiyo ni kwamba kitu kama hichi chaweza kuwa shirki na chaweza kuwa si shirki. Wa ila Mungu hawezi kitu ambacho kwamba kabisa, kama mtu kunena, je, mtu aweza kunena huyu pia ni Mungu lakini ni Mungu wa pili? Ni shirki si shirki hiyo? Na Mungu hayajaliwa hata mtu mmoja kuambia neneni pia huyo ni Mungu lakini si wa kweli. Haya, tuingie ya abati. Kwa nini Nabii Allah Yusuf amwambie ya abati? Abati katika lugha ya Kiarabu kuna vilma hutumika abi, baba, abati, baba, abatahu, baba, aba pia ni baba. Lakini kila kilma katika hizi kina maana ya fikisha. Yaani wakati wewe ukimwita abi na abati, maana yake ni tofauti. Abatahu maana yake ni tofauti. Kwa anaelewa lugha ya Kiarabu ajua hapa huyu ni mgonjwa, huyu wamekorofishana, huyu yataataf. Ele baba. Kama wewe mathalan haifai, lakini tunene umekuja ukaambiwa bana babako amekuja hapa amevunja vunja nini, tukimwambia sema ya nijui mimi, mwambie ni mimi. Sasa wewe ukaenda utakwenda baba, baba kwani ufa wewe mzee, tuheshimiane. Sasa haina haja kumuita mzee. Umeona? Wamuita jina la kuonesha yeye ni babako, lakini silo lile jina la kuonesha una mapenzi na yeye. Lakini ukija ukaambiwa bwana kuna kitu chako mathalan kimepotea, ukaambiwa babako bwana ankuletea. Shukran baba, asante sana baba, asante sana babangu. Pengine ongeze na babangu. Lakini akikuudhi huwezi kumwita wewe babangu wewe. Ah, kuna tena babangu. Mimi sitaki kamwe awe babangu. Utatia babangu? Umeona? Pale anapokufurahisha usema ndugu yangu. Akikuudhi, oe, ndugu ono mimi sina haja naye, kwa nini umwambie ndugu yangu? Sasa kuna lugha pia katika Kiarabu zamaanisha mapenzi, kwamba huyu hili neno halikuja tu sudfa. Qur'ani haiji tu kwamba muhimu ieleweke baba. Hata ile baba yenyewe ya kuitwa yaitwa kwa njia ya mapenzi. Wakati ukimwita we Junior njoo, na umwite mwanangu hebu njoo, ipi inaleta mapenzi? Mwanangu. Na ndio uone Mwenyezi Mungu hata sisi tukikosea husema kul ya ibadi alladhina asrafu, e waja wangu. Hatuambii nyi wakorofi. Mwanangu nini ufanyavyo? Mwanangu kwa nini uwe hivi? Mwanangu kwa nini? Mnasibishe na wewe, yule mtoto atahisi. Sio we mwana wewe, we kijana wewe, e kijana changu. Na ndio utaona jibu la baba pia naye hajibu tu ya bunayya. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban Washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Na hapa kuna masala ya kuzungumza kilugha, kwa nini isemwe sajidin? Na kawaida katika lugha kuna jamu mudhakkari salim na kuna jamu taksir na jamu muannathi salim. Kisokuwa na akili huwezi kukusanya, huwezi kukifanya jamu mudhakkari salim, utatumia jamu taksiri. Nyota na mwezi na jua zina akili? La, Mwenyezi Mungu ametumia dhamiri ya kuwa zina akili kwamba ingawa nyinyi hamujui mwazitumia katika dhamiri zenu hazina akili, lakini chochote kinamsujudia Mwenyezi Mungu kina akili kuliko kile kilokataa kumsujudia. Mataka akili gani zaidi ya mtu kuweza kusujudu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna kustahiki kuambiwa kitu kina akili kikiwa hakisujudu, na hakuna kitu kupokonywa akili kikiwa cha sujudu. Na ajabu, angalia sisi tu binadamu ndo tukiambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa tuna walakin walakin, lakini zitu zengi ambazo kwamba zikiambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa zakubali kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambiaje? Idha samaa'u nshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Khalas, imetii amri ya Mungu na yastahiki kutii. Kwa nini sitii na yajua ni Mola wake? Ardhi na mbingu ziliambiwaje? Itina ta'an au karha qalata ataina ta'iin. Ndio ni kinguvu kwa khiari au kinguvu. Akasema la ya Rab, tutakuja na sisi tumeridhia. Ila mwanadamu ndo mkorofi, ila mwanadamu peke yake. Lakini vitu vyote vikidariwa tu na Mwenyezi Mungu, tunataka kadhaa za kubali, samina wa atana. Lakini mwanadamu ndio mkaidi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba sasa amjibu amwambie qala ya bunayya. Umesikia jawabu? Hakumwambia ya ibni. Ibni ni kijana changu, lakini bunayya tasghiri ya ibni, kijichototo changu. Kama wewe ule mke wako ulite jike langu ile, na ukiangalia kijike hichi nacho wote ni wake, lakini kuna lugha ukiitumia yamfanya yule mwanamke ajione majidai, na kuna lugha ukiitumia aone kwamba ule mke umemdharau. Angalia jike jike baba, lakini kijike ukikiangalia huku hata ukikitia matoni hakiingii. Ya abati, jawabu lazima lije ya bunayya. Na hii ni kaida. Ukianza ukiomba kwa lugha nzuri utajibiwa. Mtu zingine ndio wale ukwambia, oi, hebu lete 10 hapo, na wewe utamwambia oi, sina. Lakini akikujia boss, kama una shilingi 10 nipe na mimi, samahani sina. Umeona? Labda wewe na wewe si binadamu. Lakini sio mtu wewe hakwenda huko. Asalala. Hawe angekutukana. Kumbuka safari moja naliteka, kuna mtu amwomba, tulikuwa Nairobi na jamaa. Kuna jamaa tumefuatana naye akatoa sigara, akamwomba mtu, oi, nipe moto. Nunua kibiriti yako. Ule umwambia nimekuomba moto mkali, ningekuomba pepo wewe. We moto no mkali namna hiyo, au ungeomba pepo wewe, si ungetia watu makofi? Sasa lugha saa nyingine ya kupa reaction kwa vile utakavyokuianza. Vipi boss? Ah, mzuri. Lakini boss vipi? Apoa. Umetaka mwenyewe ujibiwe poa. Sasa angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoijalia kuna insijamu. Huyu naye baba sasa amwambia sasa, qala ya bunayya, akamwambia e bunayya, e mwanangu, la taksus ruyaka ala ikhwatika, tafadhali tahadhari, Usielezee, usitoe kisa, usihadithie ndoto yako, ala ikhwatika, kuelezea ndugu zako, fayakidu laka kaida, wakakutimba wewe. Lakini hapa kuna malmah, kuna kada alaihi na kada lahu. Kuna kumfanyia mtu vitimbi adhurike na kuna kumfanyia mtu vitimbi afai. Qur'ani haibahatishi. Mwenyezi Mungu hakusema fayakidu alaika, fayakidu laka, watakutimbia, lakini ni zitimbi zitakazokukupa wewe ukubwa, ni zitimbi zitakazokukupa wewe utukufu, ni zitimbi zitakazokukupa wewe cheo. Lakini wao hawakufanya kwa lengo hilo, ila hili ndio sababu ya kukufikishia wewe kwenye sehemu ambayo kwamba wao hawakuitarajia. Saa nyingine watu huenda wakamtimba mtu ndo akataguliwa, huyu hafai, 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 ndo akawa kiongozi. Hamtanena nini sasa? Na ndio kaona sisi saa nyingine henda tukamtangaza mtu kwa nia kwa hatumpendi, ndo tukamfanya apendwe. Ni wangapi wamejulikana kwa kutukiwa? Wangapi wamejulikana kwa kutukiwa? Wajua kitu ukikitaja ushakipa value, kule kukitaja kitu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje? La yuhibbu Allahu al-jahra, kwamba baya musilitaje kitu chochote, ukikitaja ushakipa value. Sasa insha Allahu Taala kesho tuje tukuelezee vitimbi ni nini, ma huwa alkaid. Sikia mtu bwana ule hunitimba, hunitimba, au wengine kama hutumia hunichimba. Sasa kutimba ni kitimbi, kuchimba ni kichimbi. Ha? Ntatukana haya basi sikatukana. Sasa hoko kutimbana, maana ya kutimba ni nini? Ukimsikia mtu usema fulani yuamtimba fulani, maana yake ni nini? Na ni vipi kwamba vitimbi hivi, na kwa nini iliwe hawa wenye kumtimba huyu Yusuf? Insha Allah Taala kesho tuje tukuelezee na kwa nini hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema fayakidu laka kaida, asimwambie innahum aduwa, amwambie inna shaitana. Bwana usimuelezee fulani akakufanyia vitimbi ilikuwa yastahiki kwa sababu yule ni mbaya. Usimuelezee atakutimba, shetani ni mbaya. Sasa yeye shetani tuko ni kama mimi mfano nikwambie bosi, usimwambie bosi wako kwa sababu sekretari wake mwana si bosi wako mbaya. Mbaya nani? Tuko hapa. Usimuelezee bosi wako kwa sababu sekretari wake, kuna tofauti. Usimuelezee bosi wako, bosi wako atakufanyia nini? Atakufuta kazi, kwamba hatari kwa bosi. Sasa ndio kwa nini Mwenyezi Mungu aseme fayakidu laka kaida, wenye kumtimba Yusufu nani? La taksus ruyaka ala, hakuambiwa usitoe ndoto yako usimuelezee shetani, shetani ni mbaya. Usiwaeleze ndugu. Kwa nini? Shetani ni mbaya. Sasa mimi hueleza ndugu shetani ni mbaya, kwani shetani si mbaya? Tuko hapa we, na nikamwambia ni surati Yusuf ni kali. Wewe usiwaeleze ndugu zako, ilikuwa kiakili unaambie sababu ya kutoeleza ndugu ina natija gani nikiwaeleza hawa ndugu? Usiwaeleze ndugu, shetani ni mbaya. Kwani mimi namueleza shetani, naeleza ndugu? Sijui mmenifahamu? Usiwaeleze ndugu, natija nikiwaeleza ndugu watakukata, watakudhulumu, watakunyanya. Usiwaeleze kwa sababu shetani ni mbaya. Kuna alaka gani ndugu na kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.